Mzigo tu hivi nikiweka chini, anakuja mtoza ushuru, leta hela na nakopa, nikishampa saa 1:30 nyanyua mzigo, toa nje, kwa maana mwenye kibanda amekuja. Mimi nitamuuzia nani? Na huyo anja akikamata mzigo wangu anaupeleka ofisini, mara nyingine apeleki, anaenda kuficha. Akificha nitoe elfu, nitoe hela.
Kwa hiyo mnachotaka ni nani?
Nauza pembeni ya kibanda, sina sehemu ya kuuzia mzigo.
Kwa hiyo nyie mnachotaka ni nini hasa?
Tunataka mtupe sehemu ya kuuza.
Mkuu wa mkoa tusaidie jamani.
Tuambie.
Na tatizo lingine, umeona tunalaza mizigo sehemu, umeona mgambo akikuta hapo, ile mizigo inasomba kabla nyinyi hamjafika wahusika. Umeona, ukifika pale unaambiwa toa 10,000 uchukue mzigo. Hii hela inaenda wapi? Mtaji huna, umekopa, utarejesha na nini? Mwenye mzigo akija anakuambia naomba hela yangu, unachapwa vibao. Tufanyeje sisi?
Tunapeleka kwa mkuu wa soko.
Wanawapiga mgambo.
Yaani
Kama hujalipa mzigo wa mtu
Tuambie basi, sikize moja.
taratibu taratibu.
Tuambie.
Yaani kikubwa ni hivi, tunachotaka sisi ni suluhisho, sawa? Mizigo ukikuta imelazwa, subiri muhusika aje ndio uongee naye, si ndio?
Na wasitubebe mizigo yetu.
Wasitubebe mizigo. Ni mani kauli, hatuna pesa, tunabangaiza na sisi ni
Wakitoa
Kwa hiyo nyie mnamtaka nani aweze kuja kuongea na nyinyi?
Watanzania.
Makonda tutatulie tatizo letu. Makonda tunaomba utusikie kilio chetu.
Tumemaliza.
Tuwasikie sasa mnasemaje.
Tunataka Makonda tutatulie kilio chetu. Atuonyeshe mahali husika pa kuuzia, kwa sababu tumeambiwa mahali tunapouzia sio husika.
Ndio.
Sasa tunaomba tuje tuonyeshwe hiyo sehemu husika ili tuweze tunakaa kwa uhuru, tunafanya biashara yetu kwa uhuru.
Ndio.
Maduka ya jumla.
Hamna.
Chafulia, toeni nje. Ukitoka nje mboga zinadakwa, mboga zikishadakwa.
Njoo kwa huku. Njoo kwa huku. Haya, asimama hapa tuambie, hebu tuelezee inakuwaje.
Sikiliza kaka, tumechoka. Kilichotuchosha ni nini? Ushuru wa 1000, kufukuzwa na migambo.
Ndio.
Tunavyokaa pale.
Ngoja ngoja ngoja. Haya, anza anza.
Pa kukaa. Wamama wadogo wadogo wajasiriamali tunanyanyasika, tunatoa ushuru na bado ikifika saa 4 mnaambiwa muondoke. Wagambo wanakuja kuchukua vitu vya watu, wanasema tuondoke. Tuende wapi?
Mizigo yote.
Tunataka tuonyeshwe mahali pa kukaa. Wanachukua ushuru, wananyanyua mizigo. Sasa tumechoka.
Kama leo mizigo imeenda mibichi hata hatujauza.
Wamama tuko hapa, tuwajasiriamali wadogo wadogo, tuelekee wapi sisi? Tumeamua kukaa hapo. Ukienda huko ndani soko ni dogo, watu wana nafasi zao. Tuelekee wapi? Tunamtaka mkuu wa soko afike hapa atuonyeshe sehemu ya kukaa. Ndio kitu tuko hapa.
Mimi ninaitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya ya Arusha. Nimesikia kuna shida kidogo. Chulu ni eneo ambalo lilizuiwa, si ndio eh? Sasa basi, nimetaarifiwa kwamba eneo ambalo mlikuwa mnafanya biashara lina chemba ambayo inatoa maji taka, si ndio eh? Na mnalipenda eneo hilo isipokuwa halijafanyiwa kazi, si ndio eh? Sasa nimeongea na wataalamu, wamekubali na wapo niko nao, wanataka kufanyia usafi eneo hilo la chemba na kuliweka vizuri na mazingira mazuri ya kufanyia kazi katika eneo hilo. Sasa basi, kwa sababu wanafanya kazi kuanzia leo na nyinyi mnataka kuendelea na shughuli zenu sehemu ambazo mmepanga, ili hali na sisi tunaendelea kuutaka usafi, basi kwa siku ya leo mpaka itakapokamilishwa hiyo kazi, tutakuwa tunafanya kazi zetu za biashara katika maeneo ambayo mmetoka awali. Arusha oye! Arusha oye! Yaani mrudi kwenye maeneo yenu haya mliotolewa kwa siku ya leo, mkaendelee kufanya kazi.
Tulikuwa huku kwenye bajaji, leo ndo tumekuja
Arusha oye! Mnarudi kwenye bajaji kufanya kazi zenu wakati tunaandaa eneo hilo la chemba ambayo mlikuwa mnafanya biashara.
la bajaji tunafanya mpaka saa 2, saa 2 mwisho.
Hajanielewa? Hajanielewa?
Wamekuelewa isipokuwa
Tunataka ni siku tunayo mwisho li tunarudi kule, maana leo mgambo huku ametufukuza huku, tunafanya mpaka saa 2 mwisho.
jamani, hakuna mgambo atakaye kufukuza. Huyu ni mkuu wa wilaya anaongea.
Haya.
Kwa nini hatuheshimu?
Tulipotoka kule tumekuja huku.
Jamani, mmesikia huko mkuu amesema Turudi maeneo yetu yale ya
Arusha oye! Tuelewane. Tatizo mmetolewa kwenye maeneo yenu, si ndio? Tatizo mmetolewa kwenye maeneo yenu mliokuwa mnafanya kazi kwa siku ya leo, si ndio? Ninasema hivi, mrudi kwenye maeneo yenu mpaka eneo lenu la zamani ambalo linatoa chemba litakapokamilika kutengenezwa na kuwekwa katika hali ya usafi na mazingira mazuri ya kufanyia biashara.